Yes, wewe kama ni miongoni mwa mashabiki wakubwa wa muziki wa dance Tanzania, utakuwa unaifahamu Twanga Pepeta, utakuwa unajua kwamba ni bendi ambayo imefanya kazi za muziki wa dance kwa muda mrefu Tanzania, na muziki wa dance umekuwa ukitengeneza pesa kutokana na kwamba wanafanya show nyingi ndani ya wakati mdogo.
Yeah. Sana.
Ndani ya wiki moja unaweza kufanya mpaka show 7 mpaka show 8.
Yes.
So basically wanatengeneza mkwanja mrefu. Ni kauli ambayo itakushtua sana ukisikia mtu anakuambia bana, kwa sasa Twanga Pepeta hawana ofisi au hawana mahali pa kufanyia kazi zao za kimuziki, za kibiashara yao ya muziki.
Yeah.
So anafanya kazi labda kwenye chini ya mti au eneo fulani hivi ambalo kama haliendani na level ambayo wanayo Twanga Pepeta na jina lao kubwa katika muziki wa dance hapa Bongo.
Chini ya mti.
Tumezungumza na Asha Baraka, ananyosha maelezo.
Ni kweli hatuna ofisi, lakini hatuna ofisi, hatuna sehemu ambayo tulikuwa imezoeleka, yani nchi nzima na nje ya nchi, sehemu kama Mango Garden haipo tena, unaona, yani ndio imeshakufa na sidhani kama itarudi tena Mango Garden, unaona. Lakini siwezi kusema kwamba ndio mwisho, unaona. Watoto wa mjini siku hizi wanasema unapambana na hali yako, kitu chochote kikitokea. Ni kweli eneo hili limevunjwa, na sio kwamba limevunjwa, tumeambiwa tuvunje wenyewe. Asilimia kubwa tumevunja wenyewe. Labda wale watu waliohama wakapaacha tu, wakatoa vitu vyao, ndio labda umefanywa utaratibu pemevunjwa. Lakini kuvunjwa kwa hapa yani sio mwisho wa eneo hili. Kuvunjwa kwa hapa nyewe wenyewe mnajua kwamba eneo hili lilikuwa pia halivutii. Hatuko ofisini, tuko nje, lakini ni wateja ambao wamefuata bendi na wanatoka mbali kabisa Kigamboni. Lakini nikisema tu kwamba mimi nitaomba hili sehemu ni la UVCCM, ni la Umoja wa Vijana wa CCM. Ni eneo ambalo lilikuwa na wakazi wengi sana ambao ni wafanyabiashara, wajasiriamali, au kwa neno la siku hizi wanaitwa wamanta. Walikuwa na wako eneo hili wengi tu, lakini kwa mikakati ambayo naijua iliyokuwepo ya UVCCM ni kwamba wanaboresha, watajenga, kama ni maduka yatajengwa ya kisasa, kama ni ofisi za kisasa, kama nini. Kwa hiyo na sisi ndio maana unatuona tunaganda hapa hapa, ili akianza ujenzi tu na sisi tunaanza kufanya booking. Kwa hiyo usijali kukuta nimeweka meza yangu nje hapa, mimi nafanya kazi zangu kama kawaida. Ofisi unafanya popote tu, mradi mambo yanakwenda.
Ofisi ya Twanga chini ya mti.
Wewe usijali, hata Twanga yenyewe ilianza bila ofisi. Unaona? Twanga yenyewe, Twanga Pepeta ilianza bila ofisi. Kwa hiyo sasa hivi tuna mambo mengi, watu wanaotutafuta kutupata, watatupata pia kupitia peji zetu za Instagram, WhatsApp na kadhalika. Kwa hiyo utajua tu kupitia hapo Twanga wako wapi. Lakini kuna sehemu tunajishikiza, ila ofisi hatuna.
Tunajishikiza chini ya mti, lakini
Mambo yanakwenda.
pengine chini ya mti patakuja kuzaa matunda mazuri baadaye.
Yeah, mimi na imani kwamba kukaa kwetu hapa chini ya mti, tumetoa meza zetu tumekaa, unaona mambo yatakuja kuwa mazuri.